Kocha gani na amefanya nini zaidi?
Kuamini vijana, kuwapa nafasi vijana na pia kwa vijana wale kuwafanya wawe karibu yako.
Mlinda mlango Machupa Juma anawachanganya watu sokoni huko.
Sahihi. Sahihi. Uzoefu, je, haya mazingira yalikuwaje?
Mbinu.
Sijui unaelewa. Kwa hivyo vitu vyote Abubakari anavyo.
Hali gani mwanamichezo mwenzangu, popote ulipo, karibu katika siku nyingine nzuri, siku ya kudunda dunda katika viwanja mbalimbali kupitia Sports Recap ya FGA TV. Mimi ni Kiepo Benedict ambaye nitakuongezea jahazi hili, lakini pia nitakuwa naye Captain Joakim Moshi katika kipindi hiki. Bila shaka atakupa uchambuzi pia na udadavuzi wa matukio mbalimbali ya soka ambayo tumekuandalia katika siku hii ya leo. Kubwa zaidi hapa nyumbani leo tutakwenda kumjadili miongoni mwa makocha wachanga wanaofanya vyema kabisa. Tutakupa thamani ya kocha huyu ambaye amefanya kazi kubwa ndani ya Fountain Gate. Ni kocha gani na amefanya nini zaidi? Basi salia hapa hapa katika anga za kitaifa, tunayo habari nzuri ya kukujuza juu ya miongoni mwa makocha wachanga wanaokuja kwa kasi kwelikweli kwenye soka la Tanzania. Tumerejea tena na sasa tuanze kuangazia kwa karibu kabisa taarifa ambayo tumekuandalia katika siku hii ya leo. Naye hapa Captain Joakim Moshi ambaye bila shaka pia amekuja na faili kubwa la mwalimu ambaye tunakuja kumjadili siku hii ya leo. Kubwa zaidi tunakwenda kumjadili kocha Abubakar Ali wa Fountain Gate Under 20 ambaye amekuwa ni mwalimu mwenye mafanikio makubwa. Kabla kabisa Moshi, bila shaka nje ya uwanja unamfahamu kidogo Abubakar Ali?
Naam. Yaani sio kumfahamu, nishaishi hadi kwao.
Umeshaishi naye sana.
Nishaishi kwao na uzuri kuna timu kabla ya kuja Fountain, kuna timu ambayo alikuwa anacheza kama alikuwa kapteni wetu.
Yes.
Sisi ndio kwa madogo, yeye ndo anavaa kitambaa.
Sasa vile alivyokuwa na mwili Abubakar alikuwa anaupiga kweli?
Kipindi hicho alikuwa ni da mimi mnene. Ni mimi mnene. Nadhani Abu kapata tu nene hivi baada ya kuwa kochi, ya ila kwenye zile hustling za mtaani mimi nilikuwa mnene.
Yeah.
Ya, na alikuwa ni mtu ambaye ni mzuri, nimekaa naye vizuri.
Na ni mtaa gani? Timu yenu kwa mtaa gani?
Hiyo inaitwa East Angry. Ya, ni timu ambayo imewatoa wachezaji wa hapa hapa Dodoma.
Mkoa gani? Hapa Dodoma.
Ya, na ni timu ambayo imewatoa wachezaji wakubwa, ni naweza kumzungumzia kama Yasini Mustafa katoka East Angry, Dani Mwang'olo ambaye sasa hivi ni midfielder wa Fountain Gate namba 6, tumetoka naye pale.
Yes.
Ni wachezaji wengi wakina Ndumu wengi sana tumetoka pale.
Yeah.
Anajua Abubakari, anatujua ni vijana wake.
Yes, sawa.
Yeah.
Tunazungumza haya ni maisha ya mpito kabla hajaja mwalimu. Kumbe ufundi huu wa mpira ameanza zamani eh?
Yaani Abubakari hajaanza hapa, toka anasoma mipango. Ya, alikuwa unajua kuna mtu anaweza akazaliwa afu atoka na nyota ya uongozi.
Yeah, of course.
Yaani huo kapteni Abu kaanza kupata toka akiwa chuo cha mipango. Sasa nadhani mtu mpaka unapewa kapteni wa chuo una kitu.
Of course ni kitu kikubwa, kitu kikubwa.
Ya, kwa hiyo ni bahati yake.
Yeah.
Pia mimi naendelea kumwombea afanikiwe kwa sababu hana roho hiyo kubwa.
Okay.
Ya.
So, anakunjua sana.
Anakunjua sana yani.
Hakunji.
Yaani mtu ambaye atampinga Abu ni sawa sana yule ambaye alikuja akatuambia Sheikh kumuona Masai ya Ndunje.
Unatafuta matatizo. Sawa bana, Abubakar Ali huyu ni kocha wa timu ya vijana ya Fountain Gate FC. Bana, hapa kuna story moja ya kusisimua na kocha huyu. Kocha huyu bwana, kabla ya msimu huu ambao uliotamatika kumaliza katika mchezo, katika hatua ya fainali alipoteza mbele ya Azam FC kwa bao 1-0 kufika fainali. Msimu uliopita kabla huu ambao amefika fainali, timu yake bwana haikufanikiwa kwenda hata top 8.
Sahihi.
Aliishia tu katika hatua ile ya makundi, akajikuta safari yake imeishia pale. Lakini pia alifanya hakuna usajili wa gharama ambao ulifanyika.
Sahihi.
Na bila shaka amekuwa na njia nzuri sana za kupata vijana ambao wanaweza kumsaidia. Yeah.
Sahihi. Kwa Abu, kwa hatua ambayo kafika ama kwa stage ambayo aliofikia kuipeleka Fountain Gate Under 20 finali mashindano ya vijana ni hatua kubwa.
Yeah, of course.
Tumeona kuna walimu wakubwa tena wakubwa sana na wana majina makubwa kumshinda hata Abubakar Ali, lakini walishindwa.
Yeah, na walishindwa huko.
Tunazungumzia finali ambayo alicheza, alienda kukutana na Kasim Liogope, tunamjua ni mwalimu mkubwa, yuko Azamu muda mrefu, sijui unanielewa.
Of course, yeah. Ni mkubwa, muda mrefu sana.
Nusu finali yake anakutana na Ken Gold na wachezaji wakubwa na mwalimu mkubwa pia, ila mbinu zake ndio zilomfikisha pale. Na mimi naamini mwalimu ili bora na mbinu zako pia zinabidi ziwe bora.
Ziwe bora pia.
Yaani njia ambazo anapita Abubakar Ali naweza nikasema ni zile njia ambazo zilikuwa za Suleiman Matola. Sijui unaelewa, kuamini vijana, kuwapa nafasi vijana na pia kwa vijana wale kuwafanya wawe karibu yako. Yaani ukiwa mwalimu sio umemaliza.
Yaani mwalimu una mahusiano vipi na vijana wako? Una mahusiano vipi na wachezaji wako?
Mm.
Wachezaji wako je, wanakupokea kile ambacho unawafundisha? Kwa sababu tunaona kuna baadhi ya walimu ni wakubwa, ila wakienda kwenye timu wanashindwa kutokana na nini?
Yeah. Mm.
Hawaendani sawa.
Hawana mahusiano mazuri na wachezaji wao.
Sijui unanielewa. Mchezaji mfanye kama rafiki yako, hata akiwa na shida ni rahisi kujua, sijui unanielewa, kwa sababu wachezaji tunakuwa na matatizo mengi, sio ndani tu ya uwanja, hata nje, familia zetu, sijui unanielewa.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mchezaji
Na mara nyingi matatizo ya nje ya uwanja yamekuwa na athari moja kwa moja kwenye kiwango cha mchezaji.
sahihi, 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 sahihi.
Yes.
Sasa kama mimi mchezaji nakuletea wewe matatizo yangu mwalimu, alafu uyazingatie wala hunipi support yoyote, je, mimi kile ambacho unanipa mimi nitakipokea?
Mm. Mm. Mm.
Siwezi kukipokea. Kwa hiyo kwa Abubakar Ali ni msifu kwa wachezaji ambao waliofikia.
Mm.
Mimi nilikuwa natamani kumuona hata timu za ligi kuu, kwa maana uwezo ameshatuonyesha, kwa sababu mpira ni huu huu ambao wanacheza vijana, ndio huu mbinu ndio hizi hizi.
Mm. Ameshaonyesha kabisa ambao wanacheza vijana, wanacheza huko.
Sasa kama zile mbinu akizitoa kwa vijana akipeleka kwa wakubwa, naamini zinaweza kuwa ni bora zaidi.
Mm. Yeah. Yes, Musha naamini kuna namna ambavyo Abubakar ameonyesha ubora wake katika timu ya vijana ya Fountain Gate Under 20, na sio kwa bahati mbaya, nimekuambia hapo kwamba kulikuwa na mabadiliko mara kwa mara na yeye alikuwa amehusishwa na aliaminika mara kadhaa pia kwenye kutengeneza timu hii ambayo msimu huu imekuwa na mvuto, bila shaka imekuwa na vijana wengi sana, na hivi ambavyo nakwambia kuna kijana kama mlinda mlango Machupa Juma anawachanganya watu sokoni huko.
Sahihi. Sahihi, sahihi.
Maagent wanapigana vikumbo kupata huduma yake, lakini watu wanawaambia tulieni, hii mali ni ya Fountain Gate na wana mpango nayo.
Sahihi.
Miongoni mwa magolikipa wazuri sana, na bila shaka mchango wake utakumbukwa mpaka ambapo wanafika hatua finali.
Sahihi.
Kwa qualification, mwalimu Abubakar Ali yeye ana ile CAF Diploma B ambaye kwa kawaida kwa ligi kuu NBC Tanzania bara anakaa kwenye benchi kama kocha msaidizi, lakini championship anakuwa kocha mkuu na level nyingine za mpira anaweza kuwa kocha mkuu.
Sahihi. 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 Sahihi.
Ya, bila shaka anaenda, of course anatoka huku, kuna sehemu anaenda licha kwamba ana qualification.
Sahihi.
Unajua kuna kocha anaweza akawa na gamba cheti kimependeza, lakini sasa kwenye mbinu ni hovyo kabisa.
Yeah.
Lakini Abubakar vitu vinaendana kwamba gamba lipo linanyoka, lakini pia mifumo pia inakaa vizuri.
Na mifumo sahihi. Yaani mi naamini walimu wazuri, sisemi kwamba kama hujacheza huwezi kuwa mwalimu mzuri, hapana.
Yeah, of course.
Ila ukicheza na ukisoma kuna vitu unazidi kuvijua.
Zaidi ya vinaongezeka zaidi.
Ehe. Kwa sababu kuna sehemu haitohitajika elimu yako. Kuna sehemu itahitajika sasa uzoefu.
Uzoefu, mbinu.
Je, haya mazingira yalikuwaje? Sijui unaelewa. Kwa hivyo vitu vyote Abubakari anavyo, ashacheza, anajua, amesoma, anaelewa. Kwa hiyo kwa kitu ambacho labda anatakiwa kukifanya Abubakari ni kutafuta timu either ya championship ama ambapo anaweza akakaa akaendelea kujifunza zaidi. Sijui unanielewa.
Lakini hata pale sisi timu wapo pale.
Sasa huwezi jua kama senior timu wanaweza wakabadilisha benchi zima, kwa sababu mnajua timu ya Premier.
Wanaenda kwenye msimu mpya.
Ehe, kwa hiyo mnapoenda kwenye msimu mpya na ukitaka kuzingatia Fountain Gate, tumeona msimu huu chupu chupu.
Yeah.
Kwa hiyo sidhani kama mabosi watatamani haya makosa yajirudie.
Yeah, of course.
Kwa hiyo lazima watatafuta benchi la ufundi zuri, watatafuta wachezaji wazuri, na kama tunavyojua kuna wachezaji wengi wameondoka. Kwa hiyo na Abubakar Ali mimi natamani kumuona akiwepo pale, kwa sababu anaijua Fountain Gate toka ilipotoka na hapa ilipofika anajua.
Yeah.
Nadhani kakaa chini ya walimu wengi, japokuwa hakuwa kwenye benchi, ila alikuwa anaona akienda mazoezini anaona Amuya anafundisha hivi. Kwa hiyo kuna vitu tayari anavyo, sijui unanielewa.
Yeah.
Na ukitaka kuangalia wenzetu hata Ulaya wana vithamini vya kwao, sijui unanielewa.
Of course, Jose Mourinho.
Abubakari kasomeshwa hapa hapa, Abubakari kapatia hapa hapa jina Abubakari tayari katambulika yuko Fountain Gate. Kwa hiyo kuna chochote ambacho kinaweza kikafanyika ili na yeye awemo ndani ya benchi, kwa sababu uchungu ule atakuwepo nao zaidi.
Yeah. Okay.
Yep.
Sawa, umezungumza kitu kikubwa sana. Kwenye mpira wa miguu duniani lazima upate mwalimu ambaye atakuwa gatekeeper, yeye analinda maslahi ya klabu.
Sahihi, sahihi. Nembo, yeah.
Na ndio maana kuna timu kama leo ukienda Simba unamkuta Matola aondoke.
Piga huwa garagaza. Ndio kitu ambacho nachosemea hichi. Kwa hiyo Fountain Gate sijui unanielewa.
Unamkuta Matola aondoki, yupo pale.
Kwa hiyo kitu kama hicho pia kinajenga ile nembo ya klabu. Sijui unanielewa.
Yeah.
Leo hii walikuwa wachezaji wakubwa Simba wameondoka. Nani kama nembo ya Simba? Kuna Matola pale. Yaani utaongea utafanyaje, Shabalala kaondoka, sijui Shomari ataondoka, sijui Manula kaondoka, ila kuna nembo pale nani? Ni Matola.
Selemani Matola.
Sijui kitu ambacho nakisemea.
Yeah.
Kwa hiyo Fountain Gate wataondoka kina Matambo, sijui wataondoka Matano, sijui wataondoka nani, ila kuna mtu ni nani? Abubakar. Na huyu hapa mimi natamani yaani huyu atunzwe ni kama jicho vile, sijui unaelewa, ni dhahabu ya baadaye kwa Fountain Gate.
Anapaswa atunzwe.
Sijui unanielewa.
Yeah. Yes. Tulikuwa tunamtazama kwa karibu kabisa kocha huyu anayekuja kwa kasi kwenye mpira wa Tanzania, Abubakar Ali, akifanya vyema ndani ya kikosi cha Fountain Gate FC Under 20, lakini pia akishiriki kwenye mission ya kuibakiza Fountain Gate FC katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara katika michezo ya playoff. Kufika hapa tunafika tamati ya Sports Recap katika anga za kitaifa. Mimi ni Kiapo Benedicto, mwenzangu ni Joakim Moshi.